Na mtazamaji, tumekuwa ni kukufahamisha tangu hapo awali kwamba katika mada yetu hii leo tunaangazia kudumisha siasa za kiungwana kuelekea uchaguzi mkuu. Je, ni namna gani ya kufanya ni namna gani siasa zifanyike ili tuwe na siasa hizo za kiungwana? Na sasa naungana na mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia ambaye pia alikuwa ni mbunge wa jimbo la Vunjo ambaye mpaka bunge la Vunjo alikuwa ndio mbunge wa huko kwa ajili ya kuzungumzia swala hilo. Mheshimiwa Mbatia, asante sana kwa kuungana nasi katika TBC Aridhio usiku huu wa leo kwa kutenga muda wako. Pengine tunahitaji siasa na kampeni za aina gani kuanzia hivi sasa wakati wa michakato ya kupata wagombea hadi kuelekea kwenye kampeni zenyewe za uchaguzi 2020? Siasa ziweje?
Nashukuru sana. Ni kwamba siasa kwanza ni kujitambua, kwa hasa wale wanaotutazama sote kwa pamoja katika uchaguzi wa mwaka huu, ni kutambua thamani ya siasa. Nini maana ya siasa? Ni kwamba tunafanya maamuzi ya kiuchaguzi kwa ajili ya uhai wa taifa kwa miaka mingine mitano, kuifanya Tanzania kuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Sasa ili tuweze tukafanikiwa, wakati huu ni wakati ambapo tutatumia sana ndimi zetu, na hasa sisi wanasiasa ambao tutakaopewa dhamana ya kugombea nafasi mbalimbali kuanzia kwenye uteuzi mpaka kufikia hatua ya kugombea kwenye kampeni na mpaka kutangaza matokeo. Kwa kiasi kikubwa ndimi zetu zitatumika sana. Kwa hivyo ni vyema niwaombe na nitoe rai, tukitumia ndimi zetu vizuri, tukifikiria chanya kwa maslahi mapana ya vyama vyetu, maslahi mapana ya taifa, ili uchaguzi ukimalizika, Tanzania iendelee kuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Kwa hivyo ndimi zetu, ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kikitumika vizuri, taifa litafanikiwa na sote tutafanikiwa.
Nini nafasi ya vyama vya siasa pamoja na wanasiasa katika kutekeleza hili ama kulinda siasa za kiungwana?
Nafasi hasa ya vyama vya siasa ni kujenga hoja, yaani kuanzia kwenye ilani zetu za uchaguzi na nafasi ya kuhakikisha kwamba kila chama cha siasa kilichosajiliwa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria zetu na kwa misingi mingineyo ya kikanuni, tunahakikisha kwamba yale tunayoyafanya ni kwa maslahi mapana ya jamii nzima, kwa sababu vyama vyetu ni taasisi za umma. Huu ni utaratibu tu tuliojiwekea kwa ajili ya kuhakikisha taifa linakuwa ni sehemu salama kiuongozi, taifa linakuwa katika ushindani wa kisiasa na hakuna chama ambacho kitakaweza kujifanya ni bora kuliko kingine. Kwa mfano, naungana na kauli ya Mheshimiwa Rais jana tulivyokuwa tuna fungua jengo la uongozi, jengo la uchaguzi, yani Uchaguzi House kule Dodoma. Alisema atahakikisha yeye kama amiri jeshi mkuu, na yeye ni kiongozi wa serikali, ni kiongozi wa nchi, kwamba atatoa ushirikiano kwa vyama vyote vya siasa, yaani serikali yake, kuhakikisha vyombo vyote na hasa vyombo vya ulinzi na usalama havitumii nguvu isiyo ya lazima, inashirikiana na vyama husika, kwa sababu vyama viko kwa mujibu wa sheria, ili haki itendeke kwa wote, na haki ikitendeka kwa wote, amani itakuwepo.
Ya, tumekuwa tukifahamika kwa kuwa na mazungumzo ya kiungwana, lakini hata hivyo inatajwa kwamba kipindi cha kampeni hususan za chaguzi kubwa kama hizi kidogo lugha huwa inakuwa kali sana ya ninyi wanasiasa. Tatizo liko wapi, Mheshimiwa Mbatia?
Naamini kwamba lugha hizi zinazotumika na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa, viongozi huandaliwa, viongozi hawaokotwi kwenye majalala. Na namna ya kuandaa viongozi, hata angekuwa kwenye chama gani cha siasa, ni kuona kwamba wewe kiongozi, dhamana yako ni ipi? Na zipo sifa kuu nne za kiongozi. Je, kiongozi huyo ana uwezo na anastahili? Je, kiongozi huyo ni mcha Mungu? Je, kiongozi huyo ni mkweli wa maneno na matendo? Na je, kiongozi huyo anachukia maovu kwenye jamii? Sasa ukiweza kupata kiongozi wa namna hiyo, atatambua kwamba ninataka giza au ninataka nuru. Kama unataka nuru ambayo ni mwanga, utafanya yale yaliyo mema.
Na kwa kiasi kikubwa mifumo yetu ikizingatia haki, mifumo yetu ikihakikisha kwamba taifa hili ni letu sote, tutahakikisha kwamba wanasiasa, kila mtu ana silka ambayo amezaliwa nayo na kuna hulka pia ambayo ni ya kimazingira, akiweza akashirikiana na siasa za kiungwana ni maridhiano, siasa za mazungumzo, siasa zinazokuza utu wa binadamu, siasa za kubishana kwa hoja, siasa ambazo za kuhakikisha kwamba lolote linalotokea. Kwa mfano, maandiko matakatifu Mithali 18:21 inasema kutumia vizuri ndimi zako, ulimi unaweza ukaweka hai au ulimi huo huo ukaua. Kwa hivyo uwezo ukaenda kwenye chemchem ukakuta chemchemu inatoa maji masafi na hapo hapo inatoa maji chumvi au maji ya taka, maji taka. Kwa hivyo tutumie ndimi zetu vizuri, tuachane na silka au jazba ili tuweze kuhakikisha tunashindana. Kwa mfano, mimi nilikuwaga mbunge wa Vunjo. Tulikuwa tunahakikisha kwamba tunajadiliana kwa hoja, tunaweka maslahi mapana ya wanavunjo. Kwa mfano, kuna hoja inayoonekana kama upinzani ni uadui. Upinzani sio uadui. Mimi nilikuwa mbunge wa Vunjo na maendeleo yanatolewa kwa watu wote bila ya ubaguzi wa aina yoyote. Na sio kweli kwamba eti majimbo ya wapinzani hayapati maendeleo kama majimbo ya watu ya wale wengine ambao hawako kwenye vyama mbadala. Kwa hivyo kwa kuwa Tanzania ni yetu sote, maendeleo ni yetu sote. Na hoja kwa kielelezo kwenye sekta za umeme, sekta za maji, sekta za barabara, sekta za elimu, maendeleo ni ya wote bila ubaguzi. Kwa hivyo niombe wanasiasa, tutakapokuwa tunafanya kampeni zetu tuseme yaliyo ya ukweli na sio kuweka maneno kana kwamba kuna watu wa daraja la kwanza au watu wa daraja la pili. Sisi sote ni raia wa Tanzania.
Katika ulingo wa siasa mara kadhaa, Mheshimiwa Mbatia, umekuwa ukisikika ukitumia kauli ama dhana ya Mama Tanzania. Pengine kwa faida ya watazamaji wafafanulie nini hasa maana ya dhana hiyo, Mama Tanzania?
Unajua, Mama Tanzania maana yake unajua mama ukimpa upendo akiwa na amani ya ndani, akiwa na furaha ya ndani, maandiko matakatifu yanasema hakuna furaha iliyo bora kama furaha ya ndani. Na ukiwa na furaha, ukiwa na amani, ukiwa na utulivu, unapata maziwa zaidi, unanyonyesha watu wako, watoto wako. Kwa hivyo ninaposema Mama Tanzania, mama ni hata ukipata tatizo lolote unasema mama we. Sasa kama ukisema mama we, mama ni ana upendo wa hali ya juu. Kwa hivyo ukisema Mama Tanzania kwamba Tanzania ni yetu sote. Na kwa kuwa mama huyu anayeitwa Tanzania ametuzaa sisi watoto wa Tanzania, basi sisi watoto wake hatunawajibika kumheshimu mama huyu, tunawajibika. Kwa mfano mamangu Philomena aliwahi kuniambia kamwe kichaka kilichokuhifadhi usikitie moto. Sasa kichaka chetu sisi ni Tanzania yote. Sasa sisi watoto wa Tanzania, kwa nini tuiharibu taifa la Tanzania kwa kutumia ndimi zetu au kwa aina ya uhuni au kwa aina ya ubaguzi au kwa aina ya ubinafsi au kwa aina ya namna yote? Tutumie nafasi zetu vizuri ili mama huyu apate upendo, anyonyeshe kizazi hiki na vizazi vijavyo kwa maslahi ya wote. Kwa hivyo lolote linalofanywa, liwe limefanywa na mtu wa chama A au mtu wa chama B au mtu wa chama C, sisi sote ni Watanzania na inabidi kupata huduma zote bila ya ubaguzi, kwa sababu tunanyonyeshwa na mama Tanzania. Na mama akitumika vizuri, huyu mama wa Tanzania anayo maziwa ya kutosha ya kutunyonyesha leo, kunyonyesha kesho na kesho kutwa.
Na Mheshimiwa James Mbatia kutoka jijini Dar es Salaam, ama ukiwa jijini Dar es Salaam, asante sana kwa kuungana nasi katika TBC Aridhio usiku huu. Nikutakie maandalizi mema kuelekea Oktoba. Asante na kwaheri.
Nashukuru sana, Mungu awabariki.